Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Jicho Letu SADC, ambapo hapa ndiko unakopata habari pamoja na matukio yote yaliyojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Jicho Letu SADC hii leo, na tulionayo ni pamoja na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema asisitiza juu ya kujenga umoja wa kitaifa.
Personally, I'm more convinced than ever before that we'll be able to turn around this country. One Zambia, one nation, one people. We believe that constructing our economy, social support will allow us to look after the sick, the old, the weak, the young. And that's why you see us pushing back on the benefits that you gave us.
Huko nchini Namibia tunaelezwa kwamba mfumuko wa bei umefikia asilimia 4.48 na ukitarajiwa kufikia asilimia 6 mwaka huu.
Together with all our stakeholders, including SACU, we should redouble our efforts and work towards and work together to strengthen our continued fight towards economic recovery through regional economic integration.
Na mtazamaji wa TBC1, haya na mengine mengi, karibu kwenye Jicho Letu SADC. Tuanze kudadavua moja kwa moja, tuanzie Zambia ambapo rais wa Zambia Hakainde Hichilema amesisitiza nia yake ya kuendelea kuunganisha taifa hilo na kulifanya lenye umoja. Hichilema ameyasema hayo wakati akizungumza na wapigania uhuru wa nchi hiyo Ikulu mjini Lusaka. Tupate taarifa ya mwandishi wetu Brian Mwale kutoka Zambia National Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio.
Rais Hichilema ameyasema hayo Ikulu mjini Lusaka wakati akizungumza na baadhi ya wapigania uhuru wa nchi hiyo alipowakaribisha chakula cha mchana kwa lengo la kuwashukuru kwa kujitolea kwa ajili ya nchi yao. Aliwapongeza wapigania uhuru kwa kujitoa muhanga katika kuikomboa nchi yao. Rais Hichilema amewahakikishia dhamira yake ya kuunganisha nchi kwa kuimarisha kauli mbiu ya taifa moja la Zambia na kujenga upya uchumi. Amesema utofauti unaoonekana katika baraza lake la mawaziri ni kielelezo tosha cha juhudi zake katika kuunganisha nchi hiyo. Naye mwanasiasa mkongwe Verenoni Mwaanga aliyeongoza ujumbe wa watu watano wapigania uhuru amesema yeye na wenzake wanajivunia kazi kubwa inayofanywa na Rais Hichilema. Mwaanga amesema wameona juhudi za rais wa nchi hiyo kukutana na watu mbalimbali ambao wana mchango katika mahusiano ya kiuchumi ya Zambia. Amemuhimiza Rais Hichilema kuendeleza ajenda yake ya maendeleo ya kujenga upya Zambia licha ya uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19 na vita vya Ukraine. Kwa upande wake, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa nchi hiyo alimtakia rais mema na kuongeza kuwa anatumai baraza lake la mawaziri linaelewa kuwa hawawezi kusimamia na kuendesha nchi peke yao, bali wanahitaji ushirikiano na taifa linalonia mamoja. Wengine waliokuwa sehemu ya ujumbe huo ni aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na katibu binafsi wa Ikulu Willet Phiri, balozi wa zamani wa Zambia Umoja wa Kisovieti Phineas Malambo, Bautus Kapulu na balozi wa zamani wa Zambia nchini Saudi Arabia Matias Ngalande.
Na mtazamaji kutoka Zambia sasa tuelekee Namibia ambapo makusanyo ya mapato ya Umoja wa Forodha Kusini mwa Afrika yamepungua takriban dola za Kimarekani bilioni 2 kutokana na athari za janga la ugonjwa wa Uviko 19, ambapo katibu mtendaji wa The Southern African Custom Union SACU Paulina Elago amesema kushuka huko kwa mapato ni sawa na punguzo la asilimia 26 ya makusanyo ya mapato hayo kwa mwaka 2020 2021. Elago amebainisha hayo wakati wa ziara ya makamu wa rais wa Namibia Nangolo Mbumba katika ofisi kuu ya SACU katika mji mkuu wa Namibia, Windhoek. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka shirika la utangazaji la Namibia inayosomwa hapa studio.
Katibu mtendaji wa SACU Paulina Elago amesema umoja wa forodha unabaki kuwa eneo muhimu la kufanyia kazi upya ajenda yake ya kuchukua fursa ya eneo huria la biashara Afrika kama mojawapo ya zana ya kurejesha mapato yake. Hivyo nchi wanachama wanahimizwa kuharakisha mwingiliano wa kikanda kwa kuzingatia uongezaji wa thamani wa bidhaa katika maeneo kama vile usindikaji wa mazao ya kilimo, viwanda vya nguo na vya dawa ili kukuza uchumi na kutengeneza ajira. Hii Ndiyo ajenda mpya ya kuzingatiwa na SACU ambayo imefikiwa katika ngazi ya kitaifa pekee. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Namibia Nangolo Mbumba amesema ahueni baada ya athari za Uviko 19 inahitaji umakini mkubwa katika mageuzi ya kiuchumi, kuimarishwa kwa ushindani, ushirikiano na mseto wa kiuchumi. Alisisitiza kuwa nyakati za kuyumba kwa uchumi wa dunia, ushirikiano wa kikanda wenye ufanisi unasalia kuwa muhimu kama nyenzo ya kurejesha hali ya uchumi. Athari za janga hili tunazimaliza kupitia ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda. Mbumba ametoa wito kwa SACU kufanya kazi kwa karibu na nchi zote wanachama ili kuhakikisha sera za biashara zinawiana na sera zote za kitaifa ili kuongeza manufaa.
Tuendelee kusalia huko huko Namibia, ambapo mfumuko wa bei wa Namibia kwa sasa umefikia asilimia 4.48, ambapo inatabiriwa kuwa unaweza ukapanda na kufikia asilimia 6 ndani ya mwaka huu wa 2022. Endapo mfumuko huo wa bei utaendelea kuongezeka, wananchi wa Namibia wataathirika zaidi na ongezeko la bei katika manunuzi ya chakula, mafuta pamoja na huduma za usafiri. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu Lucia Ngindimndaka kutoka shirika la utangazaji la Namibia.
Mkuu wa utafiti katika kampuni ya Cyrus Capital, Robert McGregor, amesema pato la taifa la nchi hiyo limekuwa likikua kwa kasi ndogo kwa miaka ya 7 iliyopita. McGregor amesema kufungwa kwa kampuni kadhaa nchini Namibia pia kumepunguza mchango katika pato la taifa na mapato. Mtafiti huyo anasema bajeti iliyowasilishwa wiki iliyopita na waziri wa fedha, hata hivyo, itaweza kukuza uchumi na kuchochea mzunguko wa fedha. Uchumi wa Namibia umekuwa ukisuasua kwa muda mrefu. Kwa hivyo sio janga la Uviko 19 pekee lililochangia, bali uchumi wa Namibia umekuwa ukisuasua tangu zamani. Unaweza kuona kwa wazi sana ukuaji ulianza kusuasua katikati ya 2016 na uchumi wa Namibia umekuwa ukikua kwa kasi ndogo sana mpaka 2020, tofauti na mataifa mengine. Kiongozi wa chama cha kiuchumi cha Namibia, Cons Karamata, anasema madini, utalii na kilimo vinaweza kukuza uchumi wa nchi hiyo. Kwa kuona uchumi unafunguka, kuna msisimko ambao sasa tutaingia kipindi cha baada ya athari za Uviko 19. Hivyo tunategemea sekta kama utalii.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kutazama Jicho Letu SADC, ambapo ni mkusanyiko wa matukio pamoja na habari kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na kabla hatujaendelea kuangazia matukio yaliyojiri katika nchi nyingine wanachama, hebu tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa nchi wanachama wa SADC dhidi ya dola ya Marekani. Na mtazamaji, baada ya kuangazia viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC dhidi ya dola Marekani, tuendelee kuangazia habari nyingine, ambapo rais wa Botswana Dr. Mokgweetsi Masisi ametaka mataifa ambayo yamefaulu katika uhifadhi wa mazingira yahamasishwe kwa kuungwa mkono na si kuadhibiwa kwa mafanikio yao. Rais Masisi ameyasema hayo mjini Nairobi nchini Kenya katika mkutano maalum wa Baraza la Kimataifa la Mazingira, ambapo pia limeadhimisha miaka 50 ya kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka Botswana TV ambayo inasomwa hapa studio.
Masuala yanayohusu uhifadhi na kuwepo kwa ushirikiano kati ya binadamu na wanyamapori yamekuwa changamoto kwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimeweza kulinda spishi hii ya viumbe hai kwa karne nyingi. Hata wakati wamefanya kazi nzuri sana kwa uhifadhi, Nchi kama Botswana bado hazijapata faida kubwa kutokana na kazi yao bora ya uhifadhi. Sasa nchi hizi zinatetea biashara katika baadhi ya spishi kama chombo cha usimamizi kujiendeleza. Lakini kwa idadi ya tembo inaendelea kuongezeka katika baadhi ya maeneo, jinsi gani Botswana na nchi nyingine zenye nia kama hiyo zitakabiliana na changamoto hii?
Nations that have succeeded in conservation, especially of critical global goods, such as red-listed species, should be supported and not punished for their success stories through stringent global regulatory measures that deter sustainable utilization and trade in wildlife resources, among others.
It is only through a united front by all member states against the triple planetary crisis, namely climate change, nature, and pollution, that the Sustainable Development Goals will be achieved.
The climate emergency, biodiversity loss, pollution are all too complex. They are transboundary, they are multifaceted, and therefore any state, it's very difficult for any state to tackle on its own.
Now more than ever before, UNEP will need our strong support as it relentlessly leads urgent efforts to address the triple planetary crisis in the form of climate change, biodiversity loss, and pollution.
Akiwa nchini Kenya, Rais Masisi alifanya mazungumzo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ili kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya nchi hizo mbili dada. Rais Masisi amerejea nchini Botswana baada ya mkutano wa UNEP unaoelezwa kuwa na tija kubwa, ambapo viongozi wengi wanaamini kuwa makubaliano ya kuhifadhi mazingira yaliyofanywa yatazaa matunda.
Na tusalie huko huko Botswana na sasa tuangazie masuala ya ulinzi na usalama, ambapo Wizara ya Ulinzi, Haki na Usalama nchini Botswana kupitia bodi ya utoaji leseni ya huduma za usalama binafsi kwa sasa inafanya mashauriano ya nchi nzima ili kuandaa mtaala thabiti wa maafisa wa usalama na makampuni. Baadhi ya watoa huduma za usalama kwa kampuni binafsi katika mji wa Francis wametoa wazo la kuzingatia viwango vya mafunzo na uidhinishaji wa wafanyakazi wa usalama. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Baboki Kayawe kutoka Botswana TV ambayo inasomwa hapa studio.
Uhalifu wa aina mbalimbali umezidi kuwa wa hali ya juu, ambapo mamlaka nchini Botswana zimetakiwa kuingilia kati haraka. Utumiaji wa huduma za usalama binafsi kwa madhumuni ya biashara na makazi pia unaendelea kupata nguvu, huku tasnia hiyo ikiripotiwa kuwa miongoni mwa waajiri wakuu ndani ya makadirio ya kati ya wafanyakazi 30,000 hadi 40,000. Mafunzo na uidhinishaji wa maafisa usalama, kuweka viwango vya utendaji kazi kwa watoa huduma ni matakwa kwa sekta kufikia hadhi ya kitaaluma kama inavyopendekezwa na sheria ya watoa huduma za usalama binafsi ya mwaka 2015. Kutosahau masuala ya kiusalama yaliyokuwepo ikiwemo kuwapa silaha au kutowapa silaha maafisa usalama ulikuwa bado ni mjadala mzito, huku baadhi ya watu wakishikilia kwamba utumiaji wa teknolojia ambayo iko juu inaweza kufanya walinzi wa kawaida kutopewa silaha za moto. Maeneo mengine ya maslahi ya mafunzo kutoka kwa wamiliki wa kampuni za ulinzi pamoja na wafanyakazi wa usalama yameibuliwa na wadau kwa ajili ya kuzingatiwa na uwezekano wa kujumuishwa katika mafunzo yajayo ambayo yatathibitishwa na shirika la udhibiti wa viwango vilivyowekwa nchini Botswana. Wadau wa tasnia wanaona kuwa taasisi zifanyiwe tathmini ya kina kabla ya kupata kibali cha kuendesha mafunzo hayo, kwani ni chachu muhimu kuelekea tasnia yenye weledi wa kweli. Kutoa mafunzo kwa maafisa usalama na kuweka viwango vya uendeshaji wa kampuni za ulinzi ni muhimu, kwani hilo linaendana na mihimili ya Dira 2036 ya jamii yenye amani yenye viwango vya chini vya uhalifu. Napendekeza usalama wawe na silaha, lakini ujuzi wa kufyatua risasi na kushika silaha za moto unapaswa kutolewa kwao kwanza. Wanatakiwa wapewe mafunzo ili tusije tukaingia kwenye matukio ya matumizi mabaya. Tufikirie juu ya swala hili kwa upana na kwa ujumla. Nini kingetokea katika jamii yenye upatikanaji rahisi wa bunduki? Unadhani sheria inasema nini kuhusu utoaji wa leseni na umiliki wa silaha pia?
Ninaamini matumizi ya kamera za kisasa, vyumba vya udhibiti vilivyo na vifaa vya kutosha vinaweza kufanya ufuatiliaji unaohitajika. Ikiwa kuna matishio kwa bidhaa kwenye usafirishaji, uzuiaji unaweza kufanywa kwa urahisi. Ninaamini tunapaswa kuangalia upya tabia ya maafisa usalama kuwa kama maafisa wa mbele, kuwakaribisha wageni kwenye vituo, wakati huo huo wakiwa wameshika vijiti. Hilo haliendani vyema na kanuni za huduma kwa wateja na adabu. Kozi zinahitajika kwa wadhibiti, ziwekwe matarajio kwa kila ngazi. Tumeona kuwa wakati wa kutoa zabuni, kampuni nyingi za ulinzi hupuuza masuala ya malipo ya ziada, gharama za vifaa na mengineyo ambayo yana athari ya malipo ya wafanyakazi mwisho wa siku.
Huko huko Botswana, matokeo ya utafiti wa tano wa athari za ukimwi nchini humo yameonyesha kuwa nchi hiyo inaendelea kufanya vema katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Uwezeshaji Vijana, Maendeleo ya Michezo na Utamaduni, Tumiso Rakgare, wakati wa uzinduzi wa mwezi wa vijana dhidi ya ukimwi nchini humo. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka Botswana ambayo inasomwa studio.
Serikali ya Botswana imesifiwa kwa kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030 kupitia sera, mikakati na programu mbalimbali. Inasemekana kuwa nchi hiyo imejitolea kuzuia ipasavyo VVU na kupanua matibabu kwa raia wote wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa mujibu wa takwimu, kundi lililoathiriwa zaidi na virusi vya ukimwi ni kati ya miaka 15 hadi 35. Hata hivyo, vijana wamehimizwa kujiepusha na vitendo vya ngono zembe. Mwezi wa vijana dhidi ya ukimwi ni hafua ya kitaifa ambayo iliundwa kujadili masuala ya VVU na ukimwi ikiwalenga vijana. Kauli mbiu ya mwaka huu ni komesha ukosefu wa usawa, komesha ukimwi na komesha magonjwa ya mlipuko.
The results demonstrate that of the HIV positive patients aged between 15 years and 64 years, 93.2% are aware of their status, with 97.9% of those who know their status being enrolled on treatment. Of those on treatment, 98% have achieved viral suspension.
Or some youth are negligent towards using contraceptives or towards abstaining.
I want to encourage them to be young people of sober habits and ba itetelele go laolwa le go kgalemela.
Na mtazamaji wa TBC1, habari hiyo kutoka nchini Botswana inatuhitimishia jicho letu SADC kwa siku ya leo. Endelea kutazama TBC1, pia usikose jicho letu SADC wakati mwingine, ambapo hapa ndiko unakopata habari pamoja na matukio yaliyojiri katika nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Ulikuwa nami Vumilia Mwasha, mpaka wakati mwingine.